Mali yao ilibakia kutapakaa kote sakafuni, ikiwa ni baada ya operesheni hiyo ambapo maafisa hao walivunja na kuingia katika nyumba mbili katika shughuli ya kumtafuta mshukiwa huyo.
Mume wangu hana silaha, tuko watu watano tu ndani ya nyumba, watu wazima, watu wawili na watoto watatu. Wao wamekuja na mitutu ya risasi nyingi, bunduki nyingine ziko mifukoni, nyingine wamezibeba, wametushikia hivi, ukifanya hivi umesimamiwa kabisa hivi. Nikasema hawa tuweza kuwadhuru na nini? Wangetuambia kina mama kaeni hapa, baba kaa hapa, tuacheni tufanye kazi. Wakaingia kwa ustaarabu, wakafungua kila mahali, wakahakikisha hakuna kitu. Wasituguse miili yetu kwa sababu sisi hatukutaka kuwadhuru. Wangekuwa walijiidentify wakati wanaingia kwenye nyumba yangu, we would have complied with them na tukawaacha wakaingia vizuri na heshima na adabu ndani ya nyumba.
Moja ya nyumba hizi inasemekana kuwa yake Omar. Mke wake anasisitiza kuwa bwanake anafanya biashara ya matatu na kuwa hakuwepo wakati wa msako huo.
Mimi nahofia na pili, sasa kama hivyo yeye mwenyewe haonekani, hatujui yuko wapi, hatujui kama walimpata wakamshika. Kweli tunadhulumiwa Waislamu, tunaonewa.
Wakiongozwa na mbunge wa Kisauni Rashid Benziba, wakaaji hao wamepinga waziwazi hatua ya polisi kutumia nguvu na kuharibu mali yao.
Tumechoka watu vijana wetu kupotea hapa sasa. Kuna kuwa sheria hakuna, mtu anavamiwa usiku hajulikani kina nani, OCPD wa Kisauni hajui, Regional CID headquarters hawajui, hawa ni watu gani? Tutajuaje ni majambazi ama ni polisi?
Polisi hawajatoa habari zozote kuhusu operesheni hiyo, ni kwa sababu gani wanamsaka Fareed Omar. Victor Kenani, Nipashe Wikendi.